Mambo vipi mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, shukrani sana kwa kuendelea kutazama J19 Michezo. Hapa nilipo ni Kidongo Arena. Kama unavyosikia vibe yako ndani, mchezo wa Simba Sports dhidi ya Young Africans. Mashabiki kama unavyosikia au bila shaka ni wa Simba 2-0 wameweza kupata matokeo katika siku ya leo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hivi punde wanatoka sasa, tutaenda kuzungumza nao wanazungumziaje mchezo, itakuwa vizuri sana.
Anaitwa Gospel Robert Mwalko, anatoka hapa Chinangali.
Mbona unaonekana mmeshinda lakini pressure yako ni ndogo, yani umetulia?
Oa, sio kwamba pesa ni ndogo.
Hauna mzuka.
Sio pesa ni ndogo, pesa ni kubwa, bonge moja la vibe. Cha kwanza ninachoomba kwa shauri mashabiki wa Yanga wote. Mashabiki wa Yanga wote wa Chinangali leo wakae chonjo leo. Sawa? Wametokana sana, wameongea maneno mabaya sana. Kuna mwingine aliniahidi alisema tukishinda hii mechi au tukifunga goli moja kuna 50,000. Hapa natoka hapa mguu moja mguu kwake. Yohana jiandae nakuja.
Unaenda kufuata 50 yako.
Nafuata 50 baba.
Na labda ulitegemea matokeo haya kweli?
Nafuata 50. Matokeo niliyategemea kwa sababu nilipoangalia line hapo jinsi ilivyokuwa imepangwa, niliyategemea matokeo kwamba itakuwa ni hivyo. Japokuwa sikujua kwamba tutafunga mawili, nijua labda ni moja either draw, lakini sikuwa na uhakika kwamba Yanga mimi atanifunga. Mimi Yanga nilisema hatonifunga.
Leo hii hapa bila Manula golini, lakini tunaona golikipa ambaye amepata nafasi leo amefanya vizuri. Tafsiri yake nini kwenye kikosi cha Simba?
Tafsiri ni kwamba sisi alivyozungumza kocha Mgunda alisema kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba lazima acheze. Ndio kwa maana hata makocha ikafikia tu akamwamini yule dogo akacheza. Angalia hata mechi iliyopita ya EF alikaa golini na tukapata ushindi. Imagine kwamba mechi hii kwa nini ashindwe? Japo kwa saa dogo alipewa mzigo mkubwa, hata kama ni mtu mwingine akapewa mzigo kama ule, sasa ilikuwa ni ngumu kubeba, lakini dogo kapambana, kaipambania timu. Mimi katika mechi ya leo mchezaji wangu bora wa leo ni Ali Salum Ali akifuatiwa na Inonga Baka. Eh bwana.
Young Africans, kwa kumalizia, unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga kiukweli wamwagilie moyo. Wamwagilie moyo. Sasa sema kwamba sijui waliofanya nini. Wamwagilie tu moyo. Yaani wamwagilie moyo. Lakini sisi hapo tunarudi baba. Hiyo Jumanne ndio tunaamka, kesho Jumatatu tuamke, twende popote.
Kesho siku sio ya kazi.
Kesho siku ya kazi, unajua kabisa Simba tukishinda siku inayofuata inakuwa ni mapumziko. Kwa hiyo kesho saa 4 saa 3 tunaamka bana.